William Samoei Ruto, hiyo mchezo ya town tunaijua. Unaenda Mukuru kwa Njenga, unafungua affordable houses 4000 units. Ukishafungua 4000 units, alafu sahii unabomoa nyumba pale Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben. So mi nauliza swali, watu wa Mukuru hawana pesa ya kununua affordable houses, sahii nyumba zao zinabomolewa. William Samoei Ruto, 4000 units, hata kama wangekuwa na pesa inatoshea watu 300,000 wanaishi Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, inawatoshea hizo 4000 units? Haezi toshea wale ambao wanaishi ya Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben. Wale watu ni 300,000, 300,000 people. So roughly, wacha tufanye tu roughly, simple arithmetics. Families wacha tuseme wako 50,000 families, 50,000 families wanaweza toshea hizo 4000 units? Hawawezi toshea. So William Samoei Ruto, wacha kubomoa nyumba za mama mboga, wacha kubomoa nyumba za mama mboga. Tumekataa hiyo maneno. Kalonzo Musyoka, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Kware iko Embakasi South. Embakasi South ni Pipeline na MP wako anaitwa Mawathe. Hiyo huyo MP wa hapo Embakasi South Pipeline anaitwa Mawathe. Mawathe alishinda na Wiper Party. So Kalonzo, inafaa uongee mambo ya Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben. Ongea hiyo maneno, eh? Ongelea hiyo maneno, watu hawezi umizwa na umenyamaza. Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Kware, hizo slums zilikuwa hapo wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, hazijawahi bomolewa. Hata kama zilibomolewa, wananchi walikuwa wanaregeshwa hapo with immediate effect. Huwezi bomoa nyumba ya mtu na hujamwambia penye anaenda. Anaenda wapi ukimbomolea nyumba? Hii serikali ni ya kuangaisha mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa mkokoteni, watu walidanganywa na bottom up. So Kalonzo, ongea kuhusu hiyo maneno, na hatuwezi achilia hii maneno. Hiyo ni mchezo ya town.